Sikuelewi katika masomo yako. Unapanda unashuka. Vipi mwenzangu?
Yaani unieleweki vipi?
Yaani katika masomo yako siku hizi mwenzangu, yaani umebadilika sana, yaani umedrop.
Yaani masomo amefanyaje masomo?
Yaani unashuka sio toka kama zamani nilivyokuzoea Faraja.
Sikia nikwambie. Ukiniona mimi napanda kwenye masomo yangu, ujue kitu kimejipa. Na ukiniona mimi nimeshuka, kitu hakieleweki bika nizingua. Yaani kitu mimi ndo kinanipa appetite ya kufanya kila kitu. Yaani nilikuwa na kitu napata mzuka kufanya kila kitu.
Kitu gani hicho?
Yaani kitu siwezi kufanulia. Yaani wewe huwezi kuelewa, wewe mshamba. Wewe kolo, wewe yani wewe mshamba, huwezi kuelewa maana ya kitu. Kwa hiyo hata siwezi kuelezea. Wewe kolo kama wale wenzako kule wanavaa visketi vyao kuchomekea, wewe kolo vizuri.
Faraja.
My name.
Faraja unapotea rafiki yangu siku hizi, sikuelewi.
Napotea naenda wapi wakati tunatembea kila siku, napotea naenda wapi?
Katika masomo yako
Kiafu naomba unisikize kwa makini. Sitaki unifagilie katika issue zangu. Sitaki. Sipendi kabisa. Tunatembea wote usione na kuchekea, sipendi mambo ya kufagiliana, umesikia?
lazima nikuulize, ni rafiki yangu Faraja, tusifike huko.
Urafiki wangu usifanye unizoee.
Tusifike huko Faraja.
Fanya mambo yako nifanye ya kwangu. Mambo kuniingilia ingilia sitaki.
Sawa.
Tutaachana hapa. Mimi nipite zangu kule upite hivi.
Tusifike huko Faraja.
Ah, ndo hivyo basi sepa.
Kukushughulisha kwako mimi sikijui. Shughuli ya leo. Yaani kuipangia na mvua isije tu. Mungu wangu, ngoja tu niuache. Majirani si wapo hapa. We mtoto vipi? Mbona saa hizi? Hebu kwanza. We mtoto jamani. Mungu we. Mzae tu jamani. Wanasema kuzaa si kupata. Wanasema kupata kwa sio kupata. Yaani Faraja mimi namuuliza kaja ananuna hata sijui kapatwa na nini huyu mtoto. Faraja, mtoto ana nini lakini jamani? Mtoto anadharau, yaani Faraja. Mtoto una nini lakini? Yaani mudi yangu yote umeitoa. Yaani unajua mimi nataka kwenda wapi sasa hivi? Unarudi saa 4 saa hizi unakuja umebadilisha uniform, unavaa hizi nguo, unatoka, unaenda wapi mama wewe jamani? Jamani mzae, jamani mzae. Umerudi saa hizi kutoka shule umeingia ndani. Hujakaa wala unaondoka tena. Kweli? Mbona nyuma Faraja? Bwana utajuaga mwenyewe. Wewe nenda unakokwenda. Nimekulea malezi yote mwanangu, nimekupa unachokitaka, lakini bado haunielewi wana nenda unakokwenda. Walimwengu watakufunza.
Mbona sasa hivi upo hapa? Kwani siku hizi shule wewe?
Hivi Baby Kibigi, unajua kwamba mimi sielewi? Yaani naona natambua kiwaki tu hapa. Sasa hivi kivipi?
Si muda ya shule.
Hivi unadhani mimi nitaelewa shuleni? Siwezi kuelewa chochote bila kile kitu. Yaani hapa kila somo shuleni kwetu mimi naona hisabati tu, sielewi chochote. Kitu kiko wapi hicho? Nipe ni boost.
Wiki ya pili mtu alienda kuchukua mzigo kakamatwa na askari. Kwa hiyo tumsubiri mtu mwingine atoke huko. Mimi mwenyewe
Kwa hiyo kama amekamatwa, mimi mwenyewe naishije? Wewe una mimi naishije? Yaani mimi siwezi bila kile, yaani ndio kile kitu siwezi bila kile kitu siwezi.
sikiliza. Jioni kuna mtu atakileta. Kama sio jioni kesho. Na ila ninachokusaidia ni kitu hiki kimoja.
Bora tu nipe.
Shika simu. Umeelewa? Maana ushika simu hapa hii, kwa ikija mzigo katika ile laini kuna namba hii moja hizi. Nikuje kukuta namba ya kolo mwingine yoyote.
Alafu sikia. Uona ambaye mimi niende shule. Shule yenyewe naona zebra pale, naona vitu ambavyo vieleweki, na kila somo pale hisabati. Naona vipo cha kwanza, kipo cha pili, cha tatu, cha nne, sielewi mwenzako, naomba kitu nishtue.
Bwana chukua simu. Akifika mimi nakupigia sasa. Sasa mimi nao sina mwana. Sina.
Na hiyo nini?
Hamna chochote, kwa simu umekataa.
Hiyo ametoa wapi?
Imenunuliwa hii.
Kwa hiyo hela bado kanunue kitu kizuri kitamu kinakupa starter, au unaenda kununua kitu gani hicho?
Unajua hii nini? Hii ni komesha na kiboko ya mbugila mbugila wote wanaopita hapa mtaani. Kwa
Au sasa hivi umepata demu mwingine, umepata demu mwingine na kuona sura yako unacheza cheza kijinga jinga.
hamna yule.
Hamna nini? Muone sura yake. Hamna nini?
Alafu habari za kuja hapa mtaani mimi simaindishi, unajua. Yaani mtaa mzima sasa hivi unajua kama mimi natembea na mwanafunzi mwanangu.
Wewe vipi? Ah, mwanzoni kuja kwa mwanafunzi, mwanzoni kuja kwa mwanafunzi. Sikia, umenionjesha dakika nimalizie. Nimalizie utamu wangu, naomba nionjeshe. Nipe tena.
Na simu ina namba hii moja tu, namba yangu. Kuta namba ya mtu mwingine yoyote, mimi namtoa ubongo mbele yako afu uone. Kwa sisi kwetu jela urembo tu. Shika. Hautaki.
Nipe hiyo hapo hiyo. Nikatae siwezi namba. Asa saa ngapi?
Kifika na kujulisha. Alafu habari za kuja hapa nakwambia tena habari za kuja hapa mtaani mimi sipendi.
Siku kipindi kile wakati unaniita ulikuwa hujui kama hapa mtaani utacholeshwa.
Oya.
Nione kwenda huko na unipe hapa, sielewi chochote hapa, sielewi na aljebra tu.
Bora alijibla mimi nasikia baridi mwili mzima.
Mimi nakutafuta ndani kote, kumbe upo huku.
Na niko hapa mama.
Unafanya nini?
Hakuna maisha nafanya fanya hapa.
Ah, una chati chati wenyewe.
Mm.
Kuna hela hii kaituma kakako hapa.
Ndio mama.
Naomba nataka uende gengeni ukanunue vitu.
Sawa mama.
Kuna unga hapa umeisha, mafuta na vitu vingine vingine, usisahau sukari, usisahau nini.
Sawa sawa.
Tumeelewana eh?
Ndio mama.
Naomba uende sasa hivi, wahi kurudi. Kwa sababu nataka mimi nitoke, ndio maana nakutuma wewe.
Sawa mama. Sawa mama, haina shida. Taenda lakini naomba niende baadaye kidogo.
Oho, mambo mengine hayo sasa.
Mm. Bwana wewe bwana mama. Basi unatoka mama, ukirudi unavikuta. Alafu nitaenda, ukirudi utavikuta.
Asa mambo gani unafanya hapo mwanangu? Mimi nataka nitoke. Yaani lengo langu mimi.
Mm.
Wakati wewe unaenda hivi, mimi naoga. Wewe ukirudi mimi ndo natoka. Mimi nataka nikaoge.
Basi sawa mama, nitaenda.
Unaona eh? Nenda basi.
Umeelewa? Asa.
So nafika huko tena unaanza michezo michezo huko na wenzio. Mimi nataka nitoke.
Asiwezi. Sawa mama, shida.
Sasa hivi nakusubiri.
Nitakuja mara moja tu.
Uwai sasa hivi.
Sawa mama.
Haya.
Bye.
Nakusikiza bi mkubwa. Bibi mkubwa nakusikia.
Nisikilize kwa makini mwanangu. Hivi haya unayoambiwa mwanangu Kabigi ni ya ukweli? Nasikia mwanangu sasa hivi una biashara inaitwa Kitu. Hivi hayo unayoambiwa kweli mwanangu, hiyo kitu hiyo sio mihadarati kweli unayoiuza?
Bi mkubwa ni kitu. Iko kitu kinatia starter. Pia kina raha yake. Kila mtu ukimalizia kuhusu masuala ya kitu anajua kitu gani. Na kitu iko mambugira mbugira hawezi wakajua. Pia nikutoe hofu. Na imani ipo siku kwa ajili ya biashara ya kitu nitakuja kubadilisha nyumba hii. Nitakufungulia biashara nzuri. Utakuwa na maisha mazuri kwa ajili ya iko kitu. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengine wakiwa wanaongea, watu washazoea kuongea. Duniani ndio hivyo, yani hawezi mtu kusurvive bila mtu kumwangalia mtu.
Kabigi, Kabigi mwanangu, nimekupeleka shule Kabigi, umekataa, hutaki shule. Hivi hivyo virasta vyako mwanangu unavyo vifuga fuga hivi vinakutia uwehu. Hivi ni kwa nini wewe utaelewa lini mwanangu? Wewe huuzi mihadarati kweli mwanangu wewe?
Ame mkubwa na ushaanza kuzingua sasa.
Sio kwamba naanza kuzungumza mwanangu, nakwambia usije ukawa umeharibikiwa mwanangu, usijidanganye, shule umeacha. Nimekupeleka shule mwanangu, shule hutaki. Kufuga fuga virasta hivyo mwanangu, unaona umefika.
Ame mkubwa, mimi nipo ndani.
Yaani watoto wa sasa hivi jamani, kuambiwa nyinyi ujeuri huo Kabigi. Jamani, mimi nakwambia kitu cha maana, unaniambia kwamba uko ndani. Kabigi, kuwa makini mwanangu. Kwa hizo biashara kuwa makini. Ni hayo mwanangu, kama hutonisikiliza.
Wewe sema shida yako, mrembo mrembo wa nini?
Sema shida yako ndo nini? Sikilize kwanza.
Kwani kuna mwingine ambaye unaongea naye?
Poa. Unajua nini? Ni muda mrefu sana nakuona unapita pita maeneo haya. Ila nilikuwa natafuta muda wa kuongea na wewe.
Haya, baridi ropoka.
Nitokea siku ya kwanza nakuona, yani nimetokea kukuelewa.
Kwa hiyo
from my heart, nataka tuishi wote.
Wewe unaweza kuforce mazingira yangu.
Mazingira gani hayanielewesha?
Unakijua kitu?
Kitu ndo nini?
Yaani ndio maana nakwambiaje? Wewe si ukolo wa wapi, sijui ndo mshamba, yaani blazameni hivyo hujui maana ya kitu au kitu ni nini?
Ndio naweza nisijue, ila watoto kama wazuri kama nyie lazima tuishi wote. Wewe nielekeze vipi, mimi nakuforsia tu baridi.
Kwa hiyo utaweza?
Mimi naweza.
Kwa hiyo mazingira unaweza.
Mimi naweza, tuondoke mama mtu.
Baridi. Nini?
Tunaingia magetoni. Vipi tena mbona unabadilika?
Nakuja.
Tuondoke.
Nakuja.
Shida nini?
Nisubiri nakuja.
Wewe mama mtu vipi mbona unazingua? Shida nini?
Unajichukulia unaniweza sana.
Shida nini?
Wewe unaniweza sana wewe.
Kivipi basi? Nini?
Wewe unaniweza? Wewe unaniweza?
Sema unasema.
Kaa chini hapo.
Tulia basi.
Kaa chini hapo.
Tulia blaza.
Kaa chini hapo.
Tulia blaza, tulia. Tulia.
Oh, usiniambie mimi tulia.
Tulia mwanangu, tulia.
Unaniambiaje mimi tulia?
Tulia mwanangu.
Wewe.
Tulia, mshie.
Wewe. Mimi nitakupiga bomba la kichwa.
Wewe. Tulia basi.
Alafu nyinyi mabisho hapa mtaani mimi niko naangalia nyewe.
Nisikilize, sikilize blaza. Sikilize, sikilize.
Oh, usiniambie mimi nikusikilize.
Samahani mwanangu, samahani, sikilize.
Oh. Avua shati.
Sivui.
Usione mtoto kapendeza, usione mtoto anapita anang'ara. Tunahudumia sisi. Wafala, salimia ndugu zako huko.
Wewe vipi, mbona kimbia kimbia, sikuelewi una shida gani kwani?
Hamna dadangu, wewe baki hapo.
Ah, sikia kwanza, kama vile nimesikia milio ya risasi huku.
Kwani wewe dada ukisikia mimi sasa unataka kufanya nini? Si mimi unisaidie, baki hapo.
Mbona mimi simuelewi lakini jamani. Haya basi. Nimesikia milio ya risasi. Hata katoka nakimbia. Hapana. Mimi kwa sijaandikwa.
Ndugu mjumbe, karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Naona unaandaa mwenyewe mboga yako ya mchana.
Mida hii, si unajua tena.
Hongera.
Karibu.
Matembele yamestawi.
Yamesasa unajua tunamwagia mwagia maji hapo.
Haya, natamanisha kula na ugali. Sasa hapo official.
Salama za huko.
Salama. Huu mguu wako. Nimekuja hapa nasikia umekuja nyumbani kwangu mara hizi tatu. Sasa tunapishana. Mambo ya serikali ya mtaa ni mengi leo, huko nani wilayani, mara leo kata, mara kesho huko rasimishaji, watu wanapimiwa maeneo yao. Basi kazi ni kazi tu. Nimekuja nikusikilize ndugu yangu, shida ni nini au unalipi?
Mimi shida yangu ndugu mjumbe ni ile ile kuhusu mwanangu. Naumia. Naomba mnisaidie nipate haki ya mwanangu. Miezi nazidi kwenda. Sijui chochote. Nyinyi kama ni serikali, nimekuja kuleta shida yangu, naomba mnisaidie. Ndugu yangu ni mwanamke mwenzangu wewe. Naumia.
Mama official, swala hili sio dogo kama unavyofikiria. Kumbuka hili swala sio la wizi wa kuku, sio wala masufuria. Hili swala ni la mauaji. Na sisi ndio ngazi ya chini. Swala hili limekuja kwetu na sisi tumelipeleka juu. Lakini pia huyu kijana hapa mtaani hayupo. Tumefanya uchunguzi na inaonekana kakimbia, hayupo kabisa. Sasa serikali inazidi kufanya upelelezi ili iweze kumtia mkononi. Kwa hiyo usiwe na shaka, huyu atapatikana tu
Lakini mimi nina imani nyinyi mkono wa dola. Hamshindwi na kitu.
kabisa.
Lakini sasa yani nashindwa Yaani napoteza matumaini kwa sababu ni muda mrefu sasa. Yaani nikiingia ndani nikatafikiri mwanangu namuona, yaani nikipishana huko ndani naumia.
Pole bwana, pole pole.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, ni chombo cha dola, naomba unisaidie.
Pole bwana, pole pole. Najua. Yaani najua kabisa uchungu unaopata wewe, kwa sababu na mimi pia nimezaa mzazi. Lakini miezi mitatu ni midogo, kesi za mauaji zinafika hata miezi 10, mwaka, sijui miaka mingapi huko. Lakini huyo mtuhumiwa kashakamatwa, lakini huyo hata hatujui alipo, hajakamatwa. Kwa hiyo wewe vumilia, huyo akikamatwa kila kitu kitaenda sawa. Sheria itafuata mkondo wake. Sawa mama Official.
Mimi nimekuelewa ndugu mjumbe, ila naomba tu, yaani nawaomba mnisaidie kwa hili. Naumia mwanangu, mwenzenu naumia.
Mimi nimekuelewa. Basi mama Official, utaanzisha msiba tena upya hapa majirani wajae. Basi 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 basi, natosha. Basi.
Sielewi nifanye nini, sielewi niende wapi.
Yaani
Sina jinsi, nimekuja kwenu, naomba msaada, naumia. Watoto wenyewe wawili, yule naye nilikuwa namtegemea, mwanaume mwenyewe sina, nategemea watoto wangu.
kabisa. Yaani nishakwambia.
Shida yangu mimi mwanangu tu apate haki yake, nimuone aliyomuua mwanangu amehukumiwa, ili na mimi roho yangu itulie.
Basi hilo usijali. Mimi hilo nishafika kwangu na nitalifanyia kazi na nitawahimiza na huko wa juu pia wazidi kufanyia kazi. Hilo tu. Au na jengine?
Hakuna lingine, hakuna mwanangu.
Hakuna eh? Basi mimi ndugu yangu ngoja niwahi, manake heka heka za huko kwenye mambo ya serikali hii, kazi tunazitaka lakini kazi hizi ngumu.
Ni mkubwa. Vipi? Vipi mama? Mbona umeshtuka hivi?
Umenishtua bwana.
Sasa mama, mimi nimetoka huko nataka nikuonyeshe hii pikipiki, nataka kwenda kuinunua sasa hivi. Umeona hii? Nataka tu sasa hivi nikaichukue ili mimi nikirudi hapa nyumbani nikitulia.
Hebu achana na hayo bwana.
Sasa mama, niachane na hayo tena inakuwaje? Kwani nani ulikuwa naye hapa nje? Maana nilisema kuna mtu naongea naye.
Nilikuwa naongea na mama mjumbe.
Mjumbe.
Nilikuwa namuulizia kuhusu masuala ya mdogo wako. Mwezi wa 3 nilikuwa nauliza kwamba imeishia wapi? Maana sielewi.
Yaani mama, unajua serikali yetu sasa hivi imelala sana. Yaani serikali yetu imelala sana kwa sababu kuna vitu wanashindwa kuvifanya kwa wakati. Hebu fikiria jambo hili dogo na yule mtuhumiwa mdogo tu, muuaji yule mdogo, mpaka sasa hizi miezi mitatu haijapatikana. Haya hayo Alshababi itakuwaje?
Ndio maana naumiza kichwa. Hata sielewi inakuwaje.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi inabidi mama tuchukue sheria mkononi. Mimi ni kufanya tu maamuzi magumu. Siku nakutana na yule mtoto ni kumchalanga chalanga mapanga, kugawanya mishikaki, tunakuja kupika zetu mishikaki hapa nyumbani.
Unataka na wewe uniache sasa. Ujichukulie sheria mkononi, na maana serikali haipo. Ndio maana tatizo letu tumelipeleka serikali za mitaa pale walifuatilizie. Wewe unasema ujichukulie sheria mkononi, unataka sasa na wewe wakuue huko, uniache mimi peke yangu, si ndio?
Mama, lakini hata hivyo.
Si unajua kwamba mlikuwa wawili.
Mama. Lakini mama, hebu fikiria mpaka sasa hivi ni mwezi wa ngapi?
Sawa, ni miezi 3.
Miezi mitatu imeshafika. Huyo mtuhumiwa sasa hivi anaishi anakula zake bata tu, anakula zake maisha huko. Sisi hapa tunaumia na hili swala limetuumiza sana sisi na lituumiza sisi wote.
Cha msingi mwanangu tu wavumilivu. Umenielewa?
Sawa.
So utaenda kwa mtaani tena unataka kulichokoza na wewe, nije niletee hapa habari tena na yule tena uliokuwa unamtegemea mwingine naye hayupo.
Naona hayo.
Mwanangu, mtaniacha katika mazingira magumu.
Usijali. Mimi hapa
Na maana ugumu unaopitia hapa sasa hivi sio ukaniongezea tena.
usijali mama. Mimi hapa nitafanya uchunguzi wangu taratibu. Kama polisi nao wanafanya uchunguzi na mimi, lakini itabidi niendelee kufanya uchunguzi wangu. Nataka kwanza nimjue huyo mtoto, sijui Faraja, sijui nani, sijui Faraja, nimjue huyo Kibigi mwenyewe ni nani, lakini pia niendelee kuwafuatilia taratibu taratibu. Inawezekana polisi wanahitaji support ya sisi raia na raia huko mtaani hawatoi support. Kwa mimi nitaingia mtaani na watu wangu, nitafanya na mimi uchunguzi wangu taratibu taratibu. Nadhani Mungu atatusaidia, tutafanikiwa na mdogo wangu atapata haki yake huko aliko na mwenyewe anaona jinsi tunavyompambania.
Usije ukaua.
Sasa kuua mama siwezi, lakini kitokea wapi?
Ikitokea eh? Haya, shauri zako.
Siwezi kuua bwana. Kwa sasa ndo nataka kupika matembele.
Si mboga ya mchana.
Sasa matembele peke yake mama.
Tutafanyaje sasa?
Ah, mimi naenda kununua dagaa pale. Kwa hiyo kama vipi wewe matembele ongeza ndimu. Ndimu ile kama uchachu kama mtu mwenye mimba. Unajua napenda ndimu.
Sasa mimi nitachukua na dagaa wale nitakuja nao tusonge ugali tu.
Faraja. Vipi?
Hivi unajua mnangata stimu? Yaani machuzi ya mambo mnaleta mambo ya kijinga sana, mambo ya kikolo au nini nyie, si mwende na mishe zenu. Sasa
Tunakota steam?
nashangaa nini ndani mambo yenu baba?
Anapotea huyo.
Napotea hapa sipajui nilipo. Alafu mmenitoa nilikuwepo mbali hapa nini nipo location hapa na shoot na shakani masong kama wote hapa nipo kwa mambo ya kuzunguka na mitandio. Tembeeni hapa, tembeeni nyie vipi? Toka, uelewi? Na nitoa tu hapa niko langu on set hapa na shoot.
Habari yako mama?
Salama, karibu.
Asante sana. Naitwa Afande Dongo kutoka kituo cha polisi Kibo.
Sawa.
Ndio.
Karibu sana.
Nimekuja hapa kwako kufuatilia kifo cha mwanao.
Enyi maafande wa Kitanzania si mkoje kwa kweli. Nimeleta kesi yangu kituo cha polisi mara tatu afande, mara tatu. Sielewi ni nini kinaendelea. Leo wewe ndio unakuja kutaka maelezo, tuanze tena na moja kweli? Yaani mimi nilijua sasa hivi kesi ilipofikia labda utakuja utaniambia sasa yule mtuhumiwa tumempata. Eti wewe ndio unakuja sasa hivi unaniambia nataka maelezo.
Mama, kwa tatizo la mwanao kwa sasa hivi kesi yake nimeishika mimi, na ndio maana nimekuja ili kufuatilia jambo hili mama, kwa sababu nipate chanzo
Kwa hiyo tuseme sasa hivi hiyo kesi umebeba wewe.
ya
Kwa hiyo nikija kituoni nikuone wewe.
mimi. Sawa sawa, ndio.
Iko hivi, ile siku ambayo mwanangu akufa, tuliamka asubuhi, nikiangalia simu yangu kakake kuna hela alinitumia.
Ndio,
Sasa na mimi nilikuwa natoka naenda na safari zangu. Nikamwambia mwanangu pesa hii hapa, nenda kanunue mahitaji ya ndani.
ndio.
Nilitegemea mwanangu ataenda na kurudi, lakini ndugu afande, matarajio yangu tofauti na vile nilivyokuwa nategemea. Hatimaye mwanangu amerudi jina tu.
Sawa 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 mama, sawa.
Mwanangu hakurudi. Afande, naombeni mnisaidie.
Nyamaza mama. Mama, niko kwa hilo tatizo la mwanao. Mwanao haki zake atapata.
Nitashukuru kwa hilo kakaangu.
Niamini mimi.
Naomba unisaidie mimi. Mwanangu hakurudi, karudi jina.
Niamini mimi. Niamini mimi mama. Kisikulize sana mama. Mwachie Mungu na pili achia na jeshi la polisi. Haki zako mwanao atapata.
Nitashukuru.
Sawa sawa. Basi haina shida mama. Mimi wacha nikuache. Asante kwa maelezo yako hayo. Basi unaweza ukaenda ukapumzika mama.
Tulia sasa, sio unataka kukimbia.
Nini?
Wewe nitakubadilisha sasa hivi, yani nitakubadilisha jina dakika hizi. Dakika mbili nitakubadilisha jina.
Wewe nani wewe niache mimi?
Wewe unanichukulia mimi poa, sikiliza, unanichukulia mimi poa, unanichukulia mimi baridi.
Yeah.
Unanichukulia mimi poa poa, unanichukulia mimi baridi, unanichukulia mimi baridi, si ndio?
Mamangu, baba.
Unanichukulia mimi poa, unanichukulia baridi.
Mamangu, ba nisamee basi.
Unanichukulia mimi baridi au sio? Nitakugawanya viungo vyako vyote. Kuwa mpole. Wewe, Kibigi uko wapi?
Na umetokea.
Kibigi uko wapi?
Kibigi
Kibigi uko.
Kibigi. Huko bana mimi simjui Kibigi kwanza.
Kibigi kaniulia mimi mdogo wangu. Afu sababu wewe. Yaani nitakachoenda kufanya mimi nitakugawanya gawanya, nitakutawanya mwili wote. Wewe ana uchungu.
Amini nina uchungu kutoka kwenye moyo wangu kwa sababu Bashako kanulia mdogo wangu ujue. Umeelewa mtoto? Yaani unaacha kusoma, unakuja kufanya mambo ya kijinga, unaleta tauni mtaani hapa au sio? Na huyo Kibigi anajifanya yeye mseramavi au sio?
Mimi sipo.
Kibigi anajifanya mseramavi. Oya, hii vita mlioanzisha ni ya Adolf Hitler. Afu vita hii ya mabomu ya nyuklia haitaishi.
Baba nisamee basi.
Sasa dakika ya mwisho yote wenzetu, tangulia mbele.
Niache mimi.
Yaani kama akijatokea kitu, mtu yote asijue. Kama akijatokea
Kitu.
kama akijatokea ki yaani mimi na wewe kama mtu na kaka yake, tunatembea tunacheka tunatabasamu tabasamu. Kama hivyo tenzetu. Tangulia mbele mnapokuambia, tangulia mbele, tangulia.
Naenda.
Tabasamu.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu mjumbe.
Asante.
Karibu mwenzangu, usafi.
Sasa tuache hayo.
Mvua hii.
Huu mguu unauona wako. Mguu wako.
Karibu.
Shoga yangu, ndugu yangu, nimekubeba lakini sasa naamua kukutua.
Shoga yangu, kulikoni?
Huyu mwanao, huyu mwenye vidredi huyu. Huyu mwanao.
Mwanangu huyu huyu.
Huyu huyu. Nimepata malalamiko tena ni ya kutisha. Yaani nilivyosikia mpaka mwili una vibrate.
Huyu huyu mwanangu mimi. Haya matukio gani?
Unajua kama kaua?
Kamuua nani?
Kamua mtoto huko bondeni, tulienda kumzika juzi kule. Kule anapaita Miembeni kule. Ule msiba uliosikia huko Miembeni ndio yule marehemu ndio ikauliwa na mwanao.
Mjumbe hapana. Mwanangu huyu huyu.
Huyu huyu.
Huyu kinda huyu.
Huyu huyu nayemuona.
Ameanzaje kuua?
Mimi na yeye tatu kuwepo sijui.
Mjumbe.
Lakini anaiba huyu, anavuta bangi huyu, anauzia watu bangi huyu, anatia watu lobali. Yaani huyu mtoto hapa kitongoji kizima mashtaka ni yake.
Jamani, mwanangu nilomtoa hapa tumboni.
Huyu huyu.
Huyu kinda la juzi.
Sasa sikiliza. Mimi siona muongo. Labda nimeachukua nimeatunga. Mimi kweli ninaletaga maneno ya uongo nayo mimi mjumbe. Manake sisi wajumbe maneno ya uongo ndio tunayapenda. Lakini ninachokwambia hichi kitu ni 100 kwa 100. Yaani ninavyokuambia mwanao analolitafuta atalipata. Yaani hizi taarifa zimenizidia mpaka nimeacha hata chai sijani. Nimeamua kuja shoga yangu. Shoga yangu kaa chini na mwanao umueleze. Mimi naondoka.
Yaani mjumbe, sina hata la kuongea. Sasa sikiliza kwanza mjumbe, shoga yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe kisha ni mtu wa serikali. Yule ni mwanangu. Kama yeye anaweza kumiliki bastola, mjumbe, hebu nifikirie kwanza kidogo. Nitamchunguza. Nitamwangalia kwanza. Bora ujumbe ushanifikishia, haina shida.
Hilo ndio neno.
Hilo kwanza, kwa sababu wewe ni shoga yangu. Wewe ni shoga yangu, tena shoga yangu haswa.
Sana. Yaani tushakuwa ndugu.
Basi haina shida.
Na mimi mwenyewe nilivyozipata hizi habari, sikuamini mtoto kakaa kama kuku wa broiler. Sikuamini kama anaweza kuchukua bastola na kumshuti mtu. Lakini kila nikikaa nakuja huyu mara kakabwa, kila nikikaa mara ukaibiwa pesa, mara kila nikikaa kama sijui kakutoa wapi, kila nikikaa nikaona ngoja niende kwa shoga yangu. Maana siku defender utaiona hapa shoga yangu barabarani utapakiwa.
Shoga, usiende huko kwenye defender shoga yangu.
Mimi niacha niende. Ujumbe ndio huo ufanyike.
Mwanangu kilichonileta leo hapa maskani.
Nipange bigi.
Unajua tokea msiba mdogo wangu umetokea, mimi bado amani sina kabisa wanangu. Tokea dogo wetu aondoke kicha yangu, mimi amani sina, afu mimi sina furaha kabisa wanangu, nisiwafiche. Unajua mimi hata kufanya kazi nashindwa. Yaani mimi kama bibi atatupigia simu twende tena kule uraiani, mimi kazi nitashindwa kufanya.
Lakini bigi, mazingira tunajua tukisema tukae kimya muda wote inakuwaje unafikiri?
Sasa mimi tunakutengeneza kimazingira mwanangu, hebu ili tukio lingekutokea wewe kwa mdogo wako. Ili zito, nisikilizeni wanangu, mimi niwaambie, mimi nataka mnielekeze huyo Kibigi sijui bonge sijui anapatikana wapi.
Lakini kweli
Mimi nikijua anapopatikana mtoto mimi naenda kumalizana naye mwenyewe kimya kimya.
Nyinyi mnajua sisi tumeachana na michezo ya kimtaani, tunapiga zetu dili zetu kubwa, tumalize tutengeneze maisha. Ila watoto wanapiga dili za mtaani hapo wanatuletea mimi.
Sasa
Wanampigaje mtu bomba mdogo wangu kicha yangu?
Ah, aisee mtoto huyo Kibigi kwanza siku hizi amekuwa adimu mtaani hapa. Yaani kwanza tuli maskani moja. Yaani ile mara yuko hapa mara yuko pale.
wafikiri Bigi nini? Yule mtoto siku hizi yani tangia afanye ndombolo zake hizi, ndombolo zake ndogo ndogo, lakini tangia afanye tukio hili, ana Bigi nasikia mtoto atulii sehemu moja, sio mtoto mdogo tu, asumbui.
Maskani ya kai.
Akae sehemu moja akamwambia yani tangia afanye tukio hili.
Si wenyewe watu wakubwa, unajua kapima upepo. Si dakika kubwa mtoto tunampata.
Sasa haya.
Amini kimazingira yote mwanangu, mimi nakwambia mtoto tutamkamata, afu ataingia kwenye mikono yetu.
Ah, yule mtoto mdogo tu, ule mwili tu kwanza na mwenyewe bigi tu kama bigi wengine.
Alafu tutamfurahisha huyo mtoto, au sio?
Alafu yule tunamfanya.
Si wenyewe si raia wanajua, sisi tunawaitia kwenye pikipiki.
Sasa oya, sikilize, umefikiri Bigi? Alafu ni mwangalia sana mtoto jetu, alafu ndombolo zake ndogo. Ndio maana Bigi sio nimeona kaita ndombolo zake kupiga ile piga bomba kaita dharau mtoto unajua lakini
Oa, sisi tunaona yaani kuma. Oa, sema baridi.
umfikirie
Mimi niacheni niingie mtaani kati hapo. Oa. Tu niingie maskani ya chini. Mimi nasema mtoto anaruka ruka sasa hivi kama kitenesi sasa hivi ana dangi hapatikani eneo moja.
Eh. Alafu amekuwa adimu siku hizi, yani ile atulii maskani moja, si unajua tena.
Wacha mimi niingie maskani ya chini. Mimi nitajua nampata wapi mtoto.
imeisha hiyo Bigi.
Mimi nikimwokota na taruka hewani.
Bigi sasa nakupinga. Kama umeenda mtamani.
Sana.
Nakubali mwanangu.
Bigi wewe elewa imeisha hiyo Bigi.
Poa poa. Baridi.
Sema nini kezi?
Yaani vichwa hapo wanangu.
Huyo mtoto anatadharau ujue.
Yaani kashaita za kwanza bigi anajikuta mgaigai yule. Anajikuta mgaigai lakini sisi yenyewe tunamuonesha ugaigai ile ile.
Atajikanyagisha, akijikanyabisha, ndio anafurahishwa tu. Alikaingia kwenye muziki wa Simba.
Eh.
Hapa unavyoniona mguu ni wa kwako.
Nakusikiliza mwanangu.
Sawa sawa mamangu. Mke wangu mimi na wewe ni kama familia.
Nalijua vizuri tu.
Na isitoshe zaidi mimi ni mganga wa familia.
Sawa sawa, nalifahamu.
Ukihitaji dawa nakupa na nakufanyaga bure tu.
Nalifahamu vizuri. Nalifahamu mwanangu bila ubishi.
Sasa kuna swala moja hapa. Huyu mwanao mwenye vidredi huyu anaitwa Kibigi.
Kibigi.
Mimi Kibigi ni mtu wangu ambaye nampaga sana dawa kwa ajili ya mambo yake.
Kibigi huyu.
Huyu Kibigi mwenye vidude dude huyu.
Dawa hizo za nini baba?
Kwa ajili ya mambo yake haya.
Yepi?
Ana mambo yake fulani hivi, yani mimi ananiambiaga na mambo yake.
Hebu nifafanulie vizuri mwanangu.
Sasa kinachonichanganya zaidi. Hajaniambia kwa zile dawa mimi nimpe kwa ajili ya hali gani, lakini nasikia zile dawa anazitumia kwa ajili kufanya mambo ya uhalifu. Nasikia anaua, anaiba.
Eh? Kibigi huyu mwanangu?
Kibigi huyu Kibigi mwenye vidude dude hivi virasta.
Huyu mdogo, huyu mtoto wa juzi?
Huyo huyo kibonge, huyo kibonge kibonge nyama uzembe.
Umempa dawa za kuua mtu.
Nisikilize kwa makini mama.
Eh.
Nilimwambia mimi hizi dawa usiue, usiibe, usifanye nini za kinga kwa ajili yake.
Ah.
Ila sasa anachokifanya
Nakusikiliza mwanangu, ninakusikiliza baba.
katika hiyo familia aliyoua, kuna sijui ni mjomba wake yule kijana, sijui ni kama ni mweu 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 mweu, yani yule hata nahisi mizimu yangu haingii pale kwa dawa zangu.
Sasa nisikilize mwanangu. Mjumbe katoka hapa jana kwa sala hilo hilo la Kibigi. Kibigi anashika bastola. Wewe umemsaidia dawa kaenda kufanya vitu vingine. Sasa hapo baba yangu, hebu nifikirie nifanyeje kama wewe ni mshauri wangu.
Niko na swala mama, nisikilize, kuna swala moja nataka nikwambie mimi.
Unatusaidia.
Swala moja tu ambalo kukusaidia wewe. Huyu Kibigi hapa ame. Mama hapa ame.
Hilo hilo baba ndio uliloliacha.
Ndio nakwambia hapa akikaa yule Kibigi na vinywele vyake, ngoja na vinywele vyake vile, vinywele vyake vilivyo.
Ni mwana.
Kibigi huyu akikaa watamgeuza huyu mtoto wa watu Kibigi huyu. Maana yake anavyotafutwa na huyo anko sijui yule mtoto sijui nani anamta, ni chizi, ni chizi, ni chizi. Mwambie huyu.
Baba niache, naweza nikafa na presha.
Nisikilize mama, mimi kama familia nimekuja tu kama familia. Na unajua midawa nakufanyia bure, unajua?
Ninalijua baba.
Mwenyewe Kibigi mimi namfanyia dawa bure.
Ninalijua mwanangu, kindaki ndaki kindaki ndaki babangu.
Unaelewa hili swala?
Nalifahamu.
Astaghfirullah Kibigi.
Kwambia chonde. Chonde mwanangu, mimi
Wewe Kibigi ana nini Kibigi? Ana nini mtoto huyu? Nampa dawa ya mama afanye mama anaua Kibigi.
ninashukuru mwanangu hata kuja kuniambia nilikuwa sijui.
Astaghfirullah. Haya, basi tuseme inshallah mimi naenda.
Ah, inshallah mwanangu, inshallah baba.
Inshallah sana mama.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwanangu, mimi tena mtoto mimi kweli, mtoto mwenyewe.
Maradhani hata ya kuwasha moto shida mimi. Sasa sijui mwanangu yuko wapi, kala nini, sielewi chochote. Saa hizi mpaka saa hizi jamani, si jioni naenda hii. Au mimi tunateseka hivi? Mungu, nimekosea wapi mimi? Mbona namlea kama ana malezi yote, najishughulisha vitumbua nini mwanangu apate maisha mazuri. Najishughulisha mambo mengi mwanangu aende shule, nampa anachokitaka kwa wakati. Ana pepo hivi.
Mapaja, shikamoo. Shikamoo Faraja.
Marahaba wanangu, marahaba, mjambo.
Jambo. Sijui wewe.
Hebu njooni kwanza. Niwaite nikuulize, Faraja umemwona wapi?
Kwa mimi Faraja kwa kweli sijamuona.
Mimi nilikutana naye kule amesizi.
Umekutana naye kule?
Amekula vitu vyake. Yaani amepoa.
Vitu vyake? Vipi vitu vyake?
Ameniambia akipata vitu vyake yani anajisikia mara yani ndo anajisikia ipo vizuri kula vitu vyake.
Kwani ni siku zote anafanyaga hivyo? Sasa ungeniambia jamani.
Namkutaga.
Yupo mpaka dakika hii?
Mimi nilimkuta mdolo nitoka shuleni.
Wewe mwana Faraja mwenyewe kazidi msango. Kazidi kabisa. Maana siku hatulia sikii. Juzi juzi penyewe nimekutana naye pale anakimbia, yani yuko pukushani hata sielewi, namuuliza wewe vipi? Anijibu hata yani simuelewi.
Usiseme kazidi. Wewe pia mtoto wa kike ujue. Utapata watoto wako na itakuwa hivi hivi. Yaani wewe mimi mwanamke mwenzio kama mama yako napata shida, mwanangu yuko hivi, unasema kazidi?
Bwana wewe tuondoke. Sisi hapa hayatuhusu. Hebu tuondoke.
Nendeni bwana. Mtoto mwenzenu jamani. Naanzia wapi mimi naishia wapi? Mimi Zula mimi jamani. Sielewi. Mchanganyikiwa mimi mwenzenu mimi ka.
Mkubwa. Vipi? Mkubwa wewe mzuri kweli. Kaa chini mama.
Karibu mwanangu.
Bi mkubwa, ni sura inaweza ikawa ngeni kwenye macho yako eh?
Ni kweli.
Lakini niambie kitu kimoja.
Mwanangu nakusikia.
Unajua
Kwanza mkono mwanangu. Ustaarabu mabangu. Mimi nakusikiliza ila ustaarabu kwanza. Haya nakusikiliza mwanangu.
Unajua mstaarabu anatakiwa awe mtoto wako kabla yangu mimi. Kibigi yuko wapi?
Kibigi babangu mimi hata sijui huko aliko. Kibigi huyu babangu labda ukitaka kumpata, maana hata hapa kwangu sasa hivi simuoni. Labda huku mtaani mtaani babangu ukimtafuta unaweza ukampata.
Mimi naitwa Nanga Boy Simela. Nanga Boy Simela Mtumbadi.
Sawa babangu.
Lo sina. Nimeshindikana duniani mpaka ahera. Siwezekani na binadamu wala shetani. Sasa fikiria mtu ambaye shetani anamuogopa, huyo ni mtu aina gani? Mimi mpaka shetani ananiogopa. Naomba unielewe kitu kimoja. Mtoto wako amemuua mdogo wangu.
Mtoto wangu huyu Bigi.
Mtoto wako Kibigi amemuua mdogo.
Huyu Kibigi.
Nisikilize mama, nisikilize mama.
Baba nisikilize.
We, naomba ukae kimya.
Nakusikiliza babangu, sikiliza kwanza.
Mama, naomba ukae kimya.
Mimi nimekuja
Nitakugawanya dakika moja tu. Nitagawanya mwili wako dakika hii.
baba, ninakusikiliza chonde chonde baba, ninakusikiliza. Ninakusikiliza. Tatizo ni nini mwanangu? Tatizo ni nini?
Tatizo
Mimi ni kama mama yako.
naomba ufute hiyo kauli yako ya mimi kuwa mtoto wako. Mama yangu sio mpumbavu kama wewe. Mama yangu sio mtu mwenye malezi mabovu kama wewe. Mama yangu sio mshenzi kama ulivyo wewe. Mama yangu ana malezi mazuri, anaweza kulea watoto wake vizuri, kuwa salama na watoto wasio wauni wapumbavu pumbavu kama Kibigi. Mtoto wako anafanya biashara za kijinga, anakuwa na tabia za kipumbavu. Unasema wewe kama mwanao.
Baba shusha kwanza. Shusha kwanza.
Naomba unisikilize sasa mama. Naomba unisikilize sasa.
Ninakusikiliza.
Nikwambie kitu kimoja mama. Hii ni safari yangu ya mwisho kumtafuta Kibigi. Naomba unisikilize kitu kimoja mama. Kibigi nikikutana naye hapa zake ama zangu. Lakini pia na wewe ukija kuona hii sura tena, ujue umekutana na kifo chako.
Umekutana na nini mama?
Na kifo.
Umekutana na kifo chako.
Nimekuelewa baba, nimekuelewa.